Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki, ambapo unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP Baba la Baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga aka mingi sana. So tuko tarehe 19 hivi mwezi wa 12 2025. Karibuni na kuungana na sisi kwenye matangazo yetu ya jioni. M23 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 wanachokitafuta watakutana nacho. Mapigano makali yamefanyika maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya tarafani Masisi pamoja na vijiji kadha wa kadha huko Masisi, ikiwemo pia na Rutshuru ambako wazalendo wameweza kusimama imara na kuonyesha ukakamavu wa hali ya juu na hivyo kuweza kuwarejesha nyuma magaidi wa M23. Tarafani Masisi, wananchi wa maeneo ya Mpeti na sehemu zingine wamekuwa wakilalamikia mara kwa mara kutokana na jinsi M23 inazidi kuongeza vikosi vyake karibuni na Mpeti na kutaka serikali iweze kuingilia kati kwa lengo na kuweza kuwarejesha nyuma haraka iwezekanavyo. Vitendo hivyo vinafanya wananchi kuweza kutuma malalamiko yao kwa serikali pamoja na wazee wa Ngwasuma ambao wanapatikana katika hayo maeneo. Itafahamu tu kwamba hayo maeneo ya Mpeti sio mara ya kwanza kwa serikali kuweza kutumia makombora pale kwa ajili ya kuweza kuwasambaratisha, wanakuwa wakisambaratishwa tena wanaijenga upya. Tukizungumzia na swala la Twangiza Mining, M23 na wachimbaji madini wa Kichina wameanza tena kutengeneza kiwanda cha Twangiza Mining na kwa lengo la kuendelea kuchimba madini ambayo yatakuwa yako yanawasaidia kwa chakula pamoja na munition. Kwa hivyo serikali inahitajika tena Sukhoi ziweze kufanya kazi kwa mara nyingine kwa kwenda tena kusambaratisha ile maeneo ya Twangiza Mining. Hayo na mengine utaendelea kusikiza kupitia Baraka1 TV, na pia nikupe nafasi hii kuweza kuwasikiza wananchi wana mitazamo gani.
Habari yako bwana mtangazaji Baraka1 TV, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Vraiment leo nimesikia na furahi sana kusikia sauti yako vraiment, nimesikia na furahi sana vraiment, nimesikia na furahi sana kusikia tena sauti yako siku ya leo vraiment, Mungu ni mkubwa sana. Ya, kwa kusema kweli ndugu yangu, nilikuwa nataka sema tu kidogo kabisa. Mimi nilikuwa tasema kuhusiana na hawa wa ndugu zetu swadiza huko najiita Wanyamulenge na ni Wanyarwanda. Mimi ndugu zangu, nilikuwa naomba tu kuambia Wakongomani wote tufunguke macho kwa sababu ya hawa wandugu hawa. Hawa wandugu tuliwapokea kwetu kama vile wandugu, tuliwapokea kwetu vizuri sana kabisa, lakini tukiangalia hawa wandugu Wanyarwanda, wakimbizi Wanyamulenge, wanajiita Wanyamulenge na hawatupendi, kwa maana wakati ambapo Uvira ilianguka ebana, watu walifurahi sana, kila mahali walifurahi, Rwanda walifurahi, manake Mulenge walifurahi, kote kwenye wako partout walifurahi vraiment, hata pa Kenya walifurahi sana kabisa. Maana wao furaha yao wao Wakongomani vile gisi wako na kufa hivyo, wao wako na furahi sana kabisa. Unaona, sijui kama sisi Wakongomani tutafungua macho mpaka lini tuone kuwa hawa watu hawako wa ndugu zetu. Hawa watu wako na mpango yao na Rwanda, na walikujaka Kongo kwa siasa, wakifika Kongo wajigeuze wao ni Wanyamulenge, wao hawako Wanyamulenge, wao ni wa Rwanda kabisa. Mimi ushauri yangu nilikuwa nataka sema hivi, ndugu yangu, hawa watu hawako watu wa kuishi na Wakongomani mahali moja, kwa maana walishatuonyesha tabia yao, walishatuonyesha roho yao, walishatuonyesha double face yao. Vraiment hawa watu wakati ambapo Uvira wazalendo wataingia, wa FARDC wataingia, wafanye msako partout Uvira yote, wafanye msako, wafanye msako Uvira yote, kila nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, wafanye msako kabisa kwa hawa watu hawa, na hawa watu hawaweke fasi moja, warudishe Rwanda. Hawa watu hawako Wakongomani, hawa watu ni Wanyarwanda. Lazima sisi Wakongomani tufunguke macho kabisa. Nilikuwa nataka sema tena kitu ingine vraiment, Vraiment kabisa, na hii siasa ya Kongo imetuchokesha bwana mtangazaji, imetuchokesha sana kabisa. Mimi kabisa nilikuwa sitarajia kama Uvira inaweza shikwa hivyo. Mimi sio yangu, mimi nilikuwa napenda hawa jamaa watoke pale Uvira wakipigwa, unaona, wakipigwa tu kabisa, na solution kabisa moja tu ya kuweza hii vita na heshima irudi Kongo. Kama Rwanda haijawahi pigwa na Kongo, itakuwa ni shida tu mpaka saa hii. Na kama hawa Wanyamulenge swadi za Wanyarwanda, hawa Wanyarwanda wakimbizi ambao wanakimbilia kwetu swadi za Wanyamulenge, kama hawa watu hawajatoka Kongo, amani haitawahi rudi Kongo juu hawa jamaa ndio chanzo ya sisi kukuwa na fujo humo. Antake tungalie na hawa jamaa swadi za Wanyamulenge na ni Wanyarwanda, Kongo haitakuwaka na amani. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka omba wazalendo hii round wawe vigilant sana, wazalendo wawe vigilant sana, wakichunga ile Uvira vizuri sana mpaka na koma frontière kote, wasiachie FARDC nafasi. Unaona, na nilikuwa nataka sema kwa gouvernement, gouvernement isituangushe. Gouvernement kabisa iko natuangusha sana kabisa, na tunakuwa déçus na gouvernement. Gouvernement kama haijajiengager muvita, lazima ijiengager muvita na Rwanda. Lazima gouvernement ijishimame yako muvita, ipigane vita. Koma watu wako nakufa hivyo, wao kwao waone uchungu, watu wako nakufa wakipoteza maisha, eh? Adui ako naingia anaua watu wake, gouvernement inabakia kimya. Mimi sijawahi ona vraiment, mimi vraiment sijawahi ona gouvernement kama hii, sijawahi ona gouvernement kama hii kabisa, kuona wako wana adui anawaingililia anaua watu wako, wewe unabakia tu kimya au répondre. Ah, mimi ile bado sijawahi ona kabisa. Unaona, gouvernement ianze kushambulia Rwanda, ianze kuwashambulia hawa wa M23 vikali sana partout wako. Gouvernement ianze kushambulia, iache kutegemea tu madiplomatie. Hiyo ndio mimi ningeomba tu kabisa, gouvernement iamke, ipatie wazalendo manani ma munitions kuisha hii vita, tutaiweza vizuri sana. Naona wasibakie kizembe kizembe hivi, tutaonewa mpaka lini? Hiyo ndio mimi ilikuwa tu yangu kwa ufupi. Mungu awabariki wakongomani wote, abariki nchi yetu ya Kongo na endelee kutupatia nguvu zaidi. Avec Dieu nous vaincrons.
Habari ya mashiko, mko bazima? Kama mko bazima, basi tunashukuru Mungu. Na shi niko nasikia bangumina na bazalendo na nani na ba M, MV na ba Nyarwanda, bote tu ni benye Rwanda, banapanda kule yulu banaua batu 2000. Kuko benye beko na ile ma video lakini misi yaipata. Batoto, bamama, bababa banauiwa. Sio ile nani kufilmer kwa pale Uvira, kama ni weye kama ni mwingine sijue, lakini kwa nafata sauti kama ni yako unisamee kubenye nakwambia, hata ukunijibia, lakini utanijibia kubenye utanijibia nisha kwa chaka audio yangu anijibi yake. Unayo hii vita ya Kongo haiko kusema sema Trump atasema na kinywa sema oh, M23 itoke na M23 inatoka, ni bongo. Tufungulake akili si Bakongomani. Trump alitoka nenda Russia na Ukraine, anasema Russia stop vita, Ukraine stop vita, lakini ye ulole njoko natosha mabunduki kumpatia Ukraine. Anaenda Israel stop vita, lakini ye ulole njoko natosha mabunduki kupatishia kama ni Baisraelien kama ni banani bapikane vita. Njo moko nazania kule kwetu hii vita itaisha kwa kinywa, kwa masignatures, ile yote ni bongo. Hata kama munasema se oh, M23 inaondoka Uvira, ile ni maskara, ni bongo. Hakuna Mnyarwanda atatoka pale Uvira. Beko mule beko nafungisha population kinywa bo.
Hivi wenye bazalendo wakingaki naungana na FARDC, basi ni kukosa masila. Sijua kama mgini wetu kwa bale beba litokaka Ubembe kutembea kutoka Buchi Mpodi kuya mumugini, kama njo badiloka mgini wetu, sijue kwa nini bo balikuwa na sai vita tutaiweza. Vita ilianja tangia kama ni Bunagana wapi, Bunagana inatoka kama na wapi na wapi, paka vile inafika paka na nani na Goma. Kufika Goma, Bukavu inaanguka, Bukavu inaanguka paka vile niko tuko nasikia Uvira haiwezi anguka, haiwezi anguka. Nilikuwa nasema Uvira itaanguka. Kwa nini? Kila wakati masasi iko na dia bale ba FARDC njo beko pamoja na bale ba M23 ni basoda ya Kabila benyadi acha pale baule Kanambe na njo beko na batumia mafranka, beko na bapatisha ba FARDC makuta kwa juma mengine ende naanguka. Leo angalia kwenye kwa vite konenda sibali panda mamidima kule wanapanda jua kwenda kuua batu. Sawa kabisa, niko na kufataka tu, hata kama haunijibie audio yangu taifata hata kiloko. Si, mi niko Mkongomani, mi pira Mkongomani, mimi niko naongea na we Rajabu, niko mtoto wa Manyema mie, ukafata Swahili yangu mie niko mtoto wa Manyema mie. Vita yote ilinisha pale Kalemi mie najua kila vita vile ilipita. Tena nilikuwa nabakiaka pale sina mie peke na batoto yangu paka na gisi balikia kuwa mtoto wangu mwenye nilikuwa mnyumba, banamwambia ujichimbie shimo, kacha mikulu yako nje, itakuliwa na imbwa. Shitasabwaka shitutoka na souvenir mubaya Rajabu, atukwetu se ni kukimbia kwa hivi hivi tu. Na bwanangu alikuwa prisonnier de guerre kubale benye Rwanda vyura kule, lakini Mungu alimokoa. Mungu ni wa maajabu, alimokoa sa vile Daniele alikuwa mkinywa kya simba, lakini Daniele kinywa kya simba kikakuwa kama kya mwana kondoo. Asante sana na kusalimu na kupendaka sana na kufataka channel yako, lakini wapendake kunijibia sawa na kono kosa vile mtoto wangu kama natia tu ni dharau sawa, huko na bale wewe unapendaka kusikia masauti yabo ni sawa.
Amjambo ndugu zetu Wakongomani wazalendo, Bwana Baraka TV, mzee wangu Wasuma na mchambuzi wetu Mwenyi, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na salimu na ndugu zetu wote wenye kupatwa na shida huko. Mungu awatie nguvu na watie amani ndani ya moyo. Wachambuzi wetu, nilifata information ya saa 9 leo, kama ni ya saa 9, kama ni ya Druzer sikumbuke. Nikasikia mwanasema kama jeshi la FARDC linaanza rudi Uvira. Hiyo jeshi la FARDC lilikimbiaka kwanza, lilikimbia linasikia M23 na kuja sasa, linarudia tena, njo litakia tia tena amani. Ingali ni mchezo tu ile tuko tunachezewa na hiyo M23 yenye naseme naenda sasa. Hizo polisi zao wanaacha Uvira ni za nini? Nao watoke waende. Wakongomani msifungwe macho. Hawa watu wana akili nyingi, na tena walishatuona kama sisi hatuna akili Wakongomani, japo hiyo sisi hatukuzoea kuua, tunakuwaka na ile huruma ya kumwanga damu ya watu, ila sasa wanakia kutufundisha. Hao njo wametufundisha juu wao mtu mmoja akifariki wanalalamika, lakini wao wakiingia fasi wanaua mamia maelfu. Unasikia Papa Rajabu? Sijui gisi mwanaume anaweza kimbia mwenzake. Mwanaume anakuya unasikia anakuya kukushambulia nyumbani kwako, wewe unakimbia, unaacha watoto na mke, unakimbia, yeye anabakia anatawala. Sasa hiyo inakuwaka. Huyo Chibiri mlikuwa naye hapo Uvira, huyo Chibiri huyo ni M23.
Alikia pumbaza Wakongomani kama yeye njo anapenda Uvira na kajitia ile sambula ya kusema kama anapiganisha M23, lakini complot ilikuwa ni umoja. Sijui u presida wetu sijui ni nini asa yeye iko pale iko anatuonyesha kama ni presida, lakini Kagame njo iko anamcontrôler Kagame wote na Kazemberere. Sasa tulimwambia changer constitution, kwa nini hachanger? Hizo magénéraux zote macolonel zote za Kinyarwanda ziondolewe kwanza, angekuwa mwingine, wachukue Wanyarwanda wote watoke Mkongo, au magenerale macolonel manini warudie kwao Rwanda, wafate Kagame baba yao. Hii vitu vinatia Wakongomani hasira sana. Basi hatuna mengi ya kusema, tuko tunafaa tukitoa masauti zetu hazitoke tena, hatuzisikilize tena. Basi ni Mungu na maombi. Asante.
Na huo ndo mwisho wa matangazo yetu kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutane majira ya asubuhi saa 12 kwenye Amka na Baraka1 TV, na mimi ni ndugu yako Baba la Baba. Usikose kushare, kusubscribe pia na kulike Baraka1 TV, na usisahau pia kwamba ukitembelea Mwangaza TV pia utakutanana na mambo mengine mengi ambayo labda hujawahi kuyaona, kuyasikia ama kuambiwa kuhusiana na yale ambayo yako yanafanyika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sio mashariki tu, pia hata nchi nzima na ukanda pia wa maziwa makuu, sio ukanda tu wa maziwa makuu, pia Afrika ya Kati, Afrika Mashariki na Afrika Kusini na duniani kote. Usikose pia kuwatonya watu wengine, waambie kwamba hapa ndiko sehemu pekee ambako unakuwa unapata taarifa murwa na zenye kuwa na uhakika wa hali ya juu. Bye bye.